Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-afadil, haya ni majawabu kwa Bwana Haji Upepo aliyekimbia mjadala asiyekuwa na hoja, Wahabi mkufurishaji, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi, kutokana na maneno yake aliyoyazungumza kuhusiana na kinachoendelea baina ya Iran na Marekani. Na majawabu yetu yatakuwa na majlisi mbili leo biidhnillahi alkarim, kadhalika na kesho insha Allahu taala. Majlisi yetu ya leo, katika majawabu yetu tutabainisha katika majlisi hii kwamba Bwana Haji Upepo kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ameyazungumza kwenye klipu hii amejikufurisha. Kwa ajili hiyo, kutokana na maelezo yake ambayo yanaashiria na kuonesha kujikufurisha kwake, itakuwa ni wajibu juu yake aje ajitangaze kwamba yeye ni kafiri. Nalibainisha hili katika majlisi yetu ya leo, na kesho biidhnillahi alkarim tutatoa majawabu kwenye ile pointi ya msingi kuhusiana na mashia, bilkhusus mashia au dola ya Irani, dola ya kishia ya Irani, hukumu yao ni ipi mbele ya wanawazuoni. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tunaonesha kwamba Bwana Haji Upepo amejikufurisha. Kwa hiyo ni wajibu sasa aje ajitangaze mbele za watu, aseme jamani, mimi ni kafiri. Katika maelezo yake akiwatetea Shia anasema katika maelezo yake, hali ya kuwa ni mwenye kuwashambulia hao wanaoita mawahabi, na inaonekana kwamba ni mtu ambaye ana chuki kweli kweli na Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao yeye anawaita mawahabi. Kwa lazima awatajetaje tu katika ulimi wake, lazima awaponde katika jambo lolote yani ambalo analizungumza, lazima awaponde hao wanaoita mawahabi, pamoja na kwamba hawezi kupambana nao kwa hoja wala hawezi kuwashinda katika hoja. Akasema katika maelezo yake, anasema wanawahesabu mashia kwa ujumla wao kwamba ni makafiri.
Wanawahesabu mashia kwa ujumla wao kwamba ni makafiri.
Akaendelea kusema, akasema mashia kwa ujumla wao ni Waislamu. Akasema mashia kwa ujumla wao ni Waislamu.
Je, Shia kwa ujumla wao ni makafiri? Jawabu, hapana. Tukizungumza mashia kwa ujumla wao tunasema mashia ni Waislamu na tunawahukumia vile ambavyo tunawahukumia Waislamu wengine.
Na Kaendelea kusema pia, akija mshia akawakufurisha masahaba tutamhukumu kuwa ni kafiri, kwa sababu hawa ni waja wema. Kwa hivyo akiwakufurisha maana yake ni wazi, kwa vile hawa si makafiri, ukafiri utamrudia yeye mwenyewe.
Akija mshia akatwambia Abubakar ni kafiri, Aisha ni kafiri, Umar ni kafiri, akawakufurisha hawa masahaba, basi tutamwambia, tutamhukumia kwamba ni kafiri, kwa sababu hawa ni waja wema, na kwa hivyo ukiwakufurisha manake ni wazi kwa vile hawa si makafiri, ukafiri utamrudia yeye mwenyewe.
Hayo yakawa ndio maelezo yake Bwana Haji Upepo, ambapo kupitia maelezo haya sasa ndipo tunaposema kwamba huyu bwana amejikufurisha. Kwa hiyo anatakiwa ajitangaze wazi kwamba yeye sasa ni kafiri. Sisi hatujamkufurisha na wala sijasema kwamba yeye ni kafiri, la, nasema yeye amejikufurisha kwa mujibu wa maelezo haya ambayo ameyatoa akijaribu kuwatetea Mashia. Nasema amejikufurisha kwa sababu gani? Hapa ametoa maelezo yanayoonyesha kwamba Shia atakapowakufurisha masahaba akasema Abubakari ni kafiri, au akasema Umar ni kafiri, au akasema Uthman ni kafiri, au akasema Muawiya ni kafiri, basi huyo Shia ni kafiri kwa sababu ya kuwakufurisha kwake masahaba. Kwa nini? Kwa sababu masahaba ni waja wema, wao sio makafiri, walikuwa ni waja wema, wametakasika na huo ukafiri. Kwa hiyo ukafiri wa huyu Shia utakuwa ni pale ambapo amewakufurisha masahaba ambao hawakustahiki kukufurishwa. Kwa hiyo kitendo cha kuwakufurisha kwake masahaba ambao hawakutakiwa kukufurishwa wala hawana haki kukufurishwa, huo ndio ukafiri wake mtu huyo. Kwa hiyo ukafiri utakuwa umemrejea yeye mwenyewe mtu huyo. Kwa hiyo kupitia maneno yake haya Bwana Haji Upepo, ambayo ni maelezo ya sawasawa, ni kwamba mtu yoyote atakayemkufurisha yule ambaye hana haki ya kukufurishwa, ukafiri utamrejea yeye mwenyewe. Sasa nimkumbushe Bwana Haji Upepo. Bwana Haji Upepo, umesahau kwamba wewe ulizungumza kwa kinywa kipana kabisa ukawakufurisha kwa ujumla wao hao unaoita mawahabi. Umesahau? Ukasema wazi kabisa, mara ukasema kwamba mawahabi wana Mungu wao mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala.
Miezi michache iliyopita nilikuja hapa nikaeleza kwamba mawahabi ni mujassima, na hilo linajulikana ulimwengu mzima. Mawahabi ni mujassima, yani maana yake ni watu ambao wana itikadi ya Mungu mtu, kwa sababu Mungu wanayemwabudia mawahabi sio Allah. Wao wana Mungu wao ambaye ana macho, ana uso, ana mkono, ana mguu. Huyo ndo Mungu wa mawahabi.
Uliyesema haya, na hii ni takfiri. Hii ni takfiri ya wazi, umewakufurisha mawahabi kwa ujumla wao, wakati wewe unapinga na unawakataa au unawapinga wale ambao wanasema kwamba mashia ni makafiri, kwamba haifai watumie lugha ya kiujumla hivyo kuwakusanya wote mashia kwamba ni makafiri.
Je, Shia kwa ujumla wao ni makafiri? Jawabu hapana. Tukizungumza mashia kwa ujumla wao, tunasema mashia ni Waislamu na tunawahukumia vile ambavyo tunawahukumia Waislamu wengine.
Lakini wewe huyo huyo Ulisema kwamba mawahabi wana Mungu mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wana Mungu wao asiyekuwa Allah. Sasa mtu ambaye ana Mungu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala anakuwa ni Muislamu au ni kafiri? Bila shaka ni kafiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya unasema wazi unawakufurisha mawahabi kwa ujumla wao kwamba hao ni makafiri. Sasa bwana Haji Upepo, kuna tofauti gani baina ya maelezo yako unaposema kwamba mawahabi ni makafiri kwa ujumla wao, bila shaka hujavua, hujafanya istithna, kuna tofauti gani baina ya maneno yako hayo na baina ya maneno ya wanaosema kwamba mashia ni makafiri? Tofauti iko wapi hapa? Bila shaka hakuna tofauti yoyote. Na pia ulieleza, uliweka wazi vile vile kwamba mawahabi wote ni washirikina, itikadi zao na itikadi za Mayahudi hazina tofauti.
Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita Salafia, hawa sio wanaojiita Ansar Sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Uliwataja mawahabi ukawataja wote, hukumvua hata mmoja, pamoja na kwamba pia hayo hayana ukweli, kwa sababu huwezi kuyatetea kwa hoja. Sawa, huwezi kuyatetea kwa hoja, lakini ulizungumza hivyo. Leo unakuja kuzungumza na kuwasakama na kuwapinga watu wanaosema kwamba mashia ni makafiri. Kwa hiyo kinachoendelea baina ya mashia na Wamarekani ni baina ya makafiri kwa makafiri. Unakuja kuzungumza kwa ajili ya kuwapinga hao unaowaita mawahabi. Ushaona kwamba wanakosea, haifai waseme kwamba mashia ni makafiri mpaka itakapodhihiri kutoka kwa mshia atakaposema kwamba fulani ni kafiri, Abubakari ni kafiri. Sasa ni kitu gani unachokikataza na ni kitu gani ulichokifanya wewe? Kwa hiyo sasa, bwana Haji Upepo, unatakiwa uje ujitangaze kwamba umejikufurisha, watangazie watu kwamba jamani, nimejikufurisha, mimi ni kafiri, kwa mujibu wa maelezo yako. Pia maelezo yako ambayo nimeyanukuu ya mwisho, unasema akijitokeza mshia akawakufurisha masahaba, basi mshia huyo atakuwa ni kafiri, kwa sababu amewakufurisha masahaba ambao walikuwa ni waja wema, hawakuwa na ukafiri huo. Kwa hiyo kuwakufurisha masahaba ambao hawakustahili kukufurishwa, huo ndio ukafiri wa mshia huyo. Kwa hiyo ukafiri utakuwa umemrejea.
Akija mshia akatwambia Abubakar ni kafiri, Aisha ni kafiri, Umar ni kafiri, akawakufurisha hawa masahaba, basi tutamwambia, tutamhukumia kwamba ni kafiri, kwa sababu hawa ni waja wema, na kwa hivyo ukiwakufurisha manake ni wazi kwa vile hawa si makafiri, ukafiri utamrudia yeye mwenyewe.
Sasa kwa maelezo haya bwana Haji Upepo tayari umejikufurisha, na wewe umefanya jambo kama hilo ambalo atakapojitokeza mshia akafanya jambo kama hilo ambalo umelisema, hilo ndio ambalo umelifanya wewe pale ulipothubutu kusema kwamba mawahabi ni washirikina. Na hii ni takfiri ya wazi. Kwanza hukuvua, lakini umewakufurisha hao unaowaita mawahabi. Na kwa mujibu wa hoja ambazo tumekupatia, tumekujibu tukakubainishia, kwa sababu umewakufurisha hao unaowaita mawahabi kwa madai ya uongo kwamba itikadi yao ni sawa na itikadi ya Kiyahudi. Tukakujibu tukakwambia si kweli, hiyo itikadi unayosema ni itikadi ya Kiyahudi, hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tukakuonesha na ushahidi kwamba ya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala Kwenye kitabu chake Maqalatul Islamiyin anaeleza kwamba hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo mkufurisha basi Abul Hasan al-Ash'ari, ukapiga kimya ukaingia mitini, dalili ya kuonesha kwamba kumbe umegundua na umebainikiwa kwamba itikadi hii unayosema ni itikadi ya Kiwahabi ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa maana hiyo umewakufurisha hao unawaita mawahabi, hali ya kuwa wametakasika na huo ukafiri, hawakustahiki kukufurishwa. Kwa hiyo kama wanavyosema kwamba akijitokeza Shia akamkufurisha Abu Bakar ataambiwa yeye ni kafiri, kwa sababu Abu Bakar sio kafiri. Kwa hiyo amemkufurisha mtu ambaye hakutakiwa kukufurishwa, ukafiri umemrejea mwenyewe. Kadhalika na wewe sasa, na kama unalibisha hili unalipinga hili, basi njoo utupe majawabu sasa. Hao unaoita mawahabi kwa mujibu wa ile itikadi yao waliokuwa nayo ya kuamini sifa zake Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah ana macho mawili, Allah ana uso, Allah ana mikono. Njoo upinge hili kwamba hii sio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ambayo ameifundisha al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Maqalatul Islamiyin. Njoo upinge hili kielimu sasa. Je, maelezo haya kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin hayapo? Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari hajaeleza kwamba itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ndiyo hiyo? Njoo upinge. Ikiwa hutokuja kupinga hilo, basi ni wazi kwamba umewakufurisha hao unaowaita mawahabi. Walichokifanya ni sawa na anachokifanya huyu mshia unayemsema kwamba akija kuwakufurisha maswahaba atakuwa ni kafiri yeye, kwa sababu maswahaba sio makafiri. Ndio hicho ambacho umekifanya wewe Bwana Haji Upepo. Hiyo ndiyo nukta ya kwanza ambayo nilipenda kuanza nayo leo, unatakiwa kuja kuijibu Bwana Haji Upepo. Allah akuongoze katika njia ya sawasawa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.